Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale ambao wapenda nao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ila yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bana, kwa wale Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na wale wa Kristo wanasema jina la Bwana lihimidiwe. By the way, unaweza ukanifollow mimi hapa katika kurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma, itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kunifollow na kupita pita pale. Nadhani sote tunafahamu kwamba ndege iliweza kupata ajali ya iliyokuwa imebeba raia ama abiria wa nchini Kenya ilikuwa ikitokea mjini Addis Ababa, ambayo iliweza kubeba abiria 149 na wafanyakazi 8, idadi inakuwa jumla ni 157. Iliweza kupata ajali siku ya Jumapili na kuweza kuua abiria na wafanyakazi wote, na maanisha idadi ya watu ilikuwa ni jumla 157, kwa hiyo iliweza kuua watu wote. Na pia ndege ya shirika la Ethiopia iliweza kuanguka asubuhi majira saa 2 siku ya Jumapili, na pia iliweza kubeba abiria 149 pamoja na wafanyakazi 8. Msemaji wa shirika hilo hapo ambalo hakutaka jina lake litajwe aliweza kuthibitisha taarifa hizo hapo na kuweza kupoteza pia watu wote hao 157. Lakini pia kuachilia mbali hiyo hapo, waziri mkuu wa Ethiopia aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter na akaandika kwamba ujumbe wa kutoa pole kwa familia za waliofiwa kufuatia na ajali hiyo mbaya. Ingawa pia ujumbe huo haukutokuwa na maelezo zaidi, ulisema kwamba ofisi ya waziri mkuu kwa niaba ya serikali na wananchi wa Ethiopia, tungependa kutoa pole zetu kwa familia zilizopoteza wapendwa wao waliokuwa kwenye ndege ya shirika la ndege la Ethiopia aina ya Boeing 737 ilikuwa ikielekea Nairobi, Kenya asubuhi ya Jumapili hiyo hapo. Ndege hiyo ilikuwa ikitokea jijini Addis Ababa na kuelekea Mombasa, naweza nikasema Kenya, na ikaweza kupata ajali na kupoteza watu 149 kama abiria na wafanyakazi 8. Lakini tumeweza kuona kwamba familia za watu waliopoteza maisha yao kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia zikiombeleza katika eneo ambalo ndege hiyo hapo iliweza kuanguka na kupata ajali na kuua watu wote 157. Familia hizo hapo zimepewa majivu kwa ajili ya kufanya maziko ya ndugu zao. Akina mama kwa baba wanalia kwa uchungu sana. Wewe mwenyewe unaweza ukashuhudia ama unahisi unaweza kuwa umekutana na clip hiyo hapo.
Tushirikiane kwa pamoja
By the way, kuombea ndugu zetu hawa, Mungu aweze kuwapatia nguvu na aweze kupita ama kulishinda jambo hili hapa ambalo kifupi ni zito sana. Wanasema kwamba msiba usikie kwa jamaa na kwa jirani tu, lakini usikukute wewe. Msiba ni kitu ambacho ni ngumu sana kuzoeleka. By the way, usisite kutupisha komenti yako chini ya video hii hapa kama RIP, poleni na neno lolote ambalo unahisi litaweza kuwafariji watu hawa hapa katika kipindi hichi hapa kigumu. Mimi sina cha kusema zaidi, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kiko chini ya video hii hapa. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Itakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Watoto wa town wanasema itakuwa imekaa kishua sana ukifanya hivyo hapo, na pia kunifollow mimi utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mao chio, yani bye, ciao.